Hukumu ya kumfanyia 40 maiti baada ya kuwa zimepita siku 40 toka kufariki ndugu yao, mwenzao, mtoto wao, mama yao, bibi yao. Kuna mtindo ambao unafanyika katika miji ya Kiislamu ya kumfanyia 40. Sasa maulama wanaulizwa, mal hukmu fi amali 40 lilmutawaffa yuqra'u fiha alquran wa yajtami'u an-nasu lit'ziya, ni ipi hukumu ya kufanya 40 kwa mfiwa pakawa panasoma Qur'ani katika siku hiyo na watu wanakusanyika kwa ajili ya kumpa pole mtu huyo, watu wanakusanyika. Anasema Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullah, hadhihi min albid'a allati yasna'uha ba'dhu an-nas, hizi ni katika bid'a ambazo wanazifanya baadhi ya watu. Idha tamma almayit 40 yawman, maiti anapotimia siku 40 kwake yeye, aqamu lahu ma'taman, hukufanya kwa wao huzuni fulani, mkusanyiko kwa ajili ya maiti yule. Yajtami'una fihi ila baiti almayit, wanakusanyika katika nyumba maiti, wayaqrauna alquran, na wanaisoma Quran, wayuniruna almakan, ile sehemu wanaikea nuru, wanaeka mataa, kuna usiku unaonekana kuna mkusanyiko wa watu. Huwa fi alhaqiqa min babi tajdid alhuzni almanhiy anhu, kiuhakika ni katika mlango wa kuifanyia upya, kuirenew ile huzuni ambayo tayari ishaondoka. Mtu pengine kishaanza kusahau, lakini ikifika siku 40 unakuta vilio na huzuni zinaanza upya. Haya ni katika mambo ya bid'a, hayana nafasi. Mtume hakumfanyia mtoto wake watoto wake waliokufa kabla Fatima, wala Fatima kumfanyia mtume, wala masahaba kuwafanyia masahaba wenzao. Ni katika mambo ambayo hayana nafasi, ndugu zangu, na kubwa zaidi ni kumwombea ndugu yetu ambaye ametangulia, kumwombea dua kama mtu mzazi wake, mtoto wake, ili Allah mrehemu na mbariki huko aliko, na tusamee sisi na wao madhambi yetu. Wallahu a'lam.